Hello, hello. Habari msikilizaji wa katuni za Kiswahili na mpenzi, tuna breaking news. Breaking news ambazo zitakufurahisha moyo wako. Oh, ndugu Juto, vipi habari hizi wewe umezipokeaje? Hebu waambie mashabiki basi, kuna nini kinakuja cha moto kwenye katuni za Kiswahili?
Hii Juto hapa. Season ya pili ya Uke Wenza is out. Season ya Uke Wenza namba 2 is out. Kaa mkao wa kula. Kaa mkao wa kula. Tutaona visa vyote vilivyotokea baada ya season 1 kutokea. Tegemea utakutana pale ndani na binti Nana akihangaika mtaani. Tegemea kuona season ya Mwadawa akiwa ndani ya gereza. Tegemea kuwaona wengine wote washiriki. Season namba 2 ni moto moto. Labda waambie inatoka lini ili wakae mkao wa kula.
Basi ndugu mtazamaji, usikose Jumamosi hii tarehe 25 season 2 itaachiwa. Mwambie jirani, mwambie rafiki, mwambie mwanakatuni za Kiswahili, Jumamosi tarehe 25 mwezi wa 3 2023 season 2 itaachiwa. Season 1 inaanzia 1 mpaka 61. Usisahau kusubscribe, like na kushare. Tarehe 25 Jumamosi hii mambo ni moto. Mwambie rafiki yako, jirani na yule anayokuwa, wote wanaopenda na wewe unayotusikiliza katika chaneli yetu, waambie Uke Wenza ni noma. Subscribe, share and like our channel. Katuni za Kiswahili Hala 5.
Nguu nguu mwanawani nguu hala 5 utaniuji. Uke Wenza, Uke Wenza part 2 ni moto wa kuotea mbali zaidi ya sugunyo. Uke Wenza season 2. Oye!
Shoftie, nikupe habari basi, nikufungulia ubuyu mtamu. Maana najua ulikuwa una kiu kabisa mwenzangu. Ujue tarehe 25 mwezi wa 3, sawa, kaa tayari mkao wa kula. Katuni za Kiswahili zinaleta ile tamthilia yetu kwa season namba 2 ya Uke Wenza ambayo imebamba sana, nilikuwaga na kusimulia na ukaipenda, si unajua ilianza ya 1 mpaka 61. Sasa inakuja namba 2 bam bam, tarehe 25 mwezi wa 3 Jumamosi, kama mkao wa kula, shosti yangu upate mambo. Si unakumbuka mambo ya Mwadawa, Kante, Aisha, uhondo unaokuja ni balaa zaidi ya ule. Sawa shosti, nimeona kwenye taarifa ya
Hizi ni habari njema, ni habari njema. Katuni ya Uke Wenza na ile simulizi yao, basi mimi ilikuwa inaniua kabisa, hasa yule mwalimu mkuu pale shuleni, namna askari walivyokuwa wanafanya uchunguzi wao, namna walivyomkamata Mwadawa, namna ya sekeseke lilivyokuwa limeishia la kina James na nani kwenda kujitambulisha, walimfanyia kakao ubaya. Basi tunategemea mambo mazito na mazuri kwa hii inayokuja kesho kutwa. Shosti yangu Jumamosi nitakuwa pale kwenye katuni za Kiswahili, utaniita pale nikiwa nimekaa, niite mbwa, nimekaa pale nikiangalia katuni yangu bora kabisa, season 2 ya Uke Wenza. Hata wanaotusikiliza wasikose kuangalia, waingie katuni za Kiswahili, share, subscribe na kulike.